Bismillahirrahmanirrahim. Mara kwa mara kusikia habari mbaya husababisha uchovu wa mwili na akili. Leo vyombo vya habari vimejaa habari mbaya zinazoharibu furaha ya jamii. Kusikia mara kwa mara habari zenye uchungu na matukio mabaya husababisha watu kukosa furaha na kuwasababishia uchovu wa haraka kimwili na kiakili. Watu wanaweza kusikiliza muziki, kufanya mazoezi, kusoma vitabu na kadhalika ili kuepusha unyogofu. Kwa msingi huu, taasisi ya Bilal Muslim Mission of Tanzania inakuletea masomo na vitabu vinavyotolewa bure katika bookshop yake. Kitabu kama vile Umoja wa Kiislamu. Umoja wa Kiislamu ni kitabu kimeandikwa na Said Hamid Jawid Musawi na kimetarjumiwa kwa lugha ya Kiswahili na Alhaj Hemedi Lubumba. Kwa nini umoja? Swali hili unaweza ukajiuliza. Je, Mwenyezi Mungu kuamrisha umoja ni swala la bure bure? Tambua ya kwamba kila akiamrishacho Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe, na kila akikatazacho ni kwa manufaa pia ikiwa tutakiacha. Katika kitabu hiki utakuta kuna fasli 8 ambapo tumechambua baadhi ya nukta tunazokuletea mbele yako. Katika kitabu hicho utakuta umoja wa Waislamu katika maneno matukufu. Vile vile utakuta umoja wa Waislamu katika hadithi za Bwana Mtume, na vile vile utakuta Uislamu ndiyo muhimili wa umoja. Na vile vile ukiendelea mbele utakuta masomo mengine kama vile hija ni mkusanyiko wa umoja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na hija yenye kuleta umoja. Vile vile utakutana na faida za umoja na mshikamano wa Kiislamu, hatari na kutengana katika umma wa Kiislamu. Swali tunaweza tukajiuliza, Waislamu tunakoma wapi kufumbia macho umoja na muungano? Tukirejea katika historia ya Al-Imam Ali alayhi salatu wassalam, tutakuta sababu kuu tatu zilizomfanya imamu kutoshika panga baada ya mtume kufariki dunia. Sababu ya kwanza ilikuwa ni safu ya umoja wa Waislamu isivunjike, vile vile kuepusha maadui wa nje kuvamia ndani na kutumia fursa ya mtengano. Nukta ya tatu iliyomfanya Imam Ali kutoshika panga baada ya kufariki mtume ni wale wenye tamaa ya mali za ngawira kuleta machafuko. Utakuta jambo hili bado linagusia nukta ya swala la umoja. Ndugu mfuatiliaji, kitabu hiki kimechapishwa na Al-Itrah Foundation, lakini pia kwa ushirikiano utakipata katika bookshop yetu iliyoko mtaa wa Libya, Bilal Muslim Mission of Tanzania. Njoo tukuhudumie, bila kusahau kuwa tunatoa masomo kwa njia ya posta na vile vile masomo kwa njia ya mkondoni, yani online. Kwa maelezo zaidi ingia kwenye chaneli yetu ya YouTube, utapata kujua namna ya kujiunga na masomo hayo mawili, au wasiliana nasi kwa namba ya simu 0678 888 795, au wasiliana kwa email admin.bilaltz@africafederation.org. Nyote mnakaribishwa na vitabu hivi vinatolewa bure kabisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.